Ukakamavu na ujasiri.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amewataka viongozi wa halmashauri na ofisi za serikali kuwa na utaratibu wa kuwatumia vijana waliohitimu mafunzo ya jeshi kwenye shughuli mbalimbali za ulinzi na ukusanyaji wa mapato, kwani wana uweledi na uwezo wa kufanya kazi hizo bila kusukumwa kutokana na mafunzo waliyopata wakiwa jeshini. Msando amesema hayo kwenye sherehe za mahafali ya kuhitimu mafunzo ya miezi 4 katika kikosi cha 835 JKT Mgambo na kuwashauri madiwani kutoa fursa kwa vijana wanaohitimu katika mafunzo hayo kusimamia swala zima la ukusanyaji wa mapato na kuzuia uhalifu kwa wale ambao wamehitimu mafunzo na bado wapo mtaani. Hizi ni ripoti za millardayo.com na Ayo TV kutoka Tanga.
Baada ya halmashauri ya wilaya ya Handeni kuwatumia, wamekusanya mapato kwa zaidi ya 119% na hawajamaliza mwaka wa fedha. Walitoa fursa kwa vijana waliohitimu hapa, wakawa wamekaa pale Manga na kule maeneo kwa Msisi, na vijana walikuwepo pale. Kwa mimi niendelee kuwashauri sana waheshimiwa madiwani mlioko hapa, nendeni muwatumie vijana hawa kwenye kusimamia ukusanyaji wa mapato, kwenye kudhibiti uhalifu katika maeneo kwa wale ambao wanakuwa wamehitimu moja kwa moja na wako mtaani. Na hata hawa watakapomaliza wakirudi, na wenyewe pia watumike vizuri, kwa sababu kuna tija kubwa sana mkiwatumia vijana hawa. Hawa wamefundishwa uadilifu, hawana ujanja ujanja wa kuchezea post machine, hawana ujanja ujanja wa kuiba mapato na kuficha. Sasa mkiwatumia vizuri, mtaona halmashauri yenu inavyokuwa vizuri zaidi. Pongeza tena kwa mara nyingine kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuwafundisha na hatimaye kuwabadilisha vijana hawa kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia viwango hivi walivyofikia. Tunajivunia kuwa na jeshi la akiba imara na hodari. Kwa hiyo natambua vijana sasa, nyinyi sio raia wa kawaida, sawa? Kwa sababu raia wa kawaida hawezi kufungua SMG akiwa amefunga macho, si ndio? Sasa hiyo si kielelezo tosha kabisa kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa na sisi hatutakuangalia kama mtu wa kawaida. Ukizengua tunakushughulikia kama sio wa kawaida. Ukienda kujiunga na wadudu, na sisi tunakududumiza pia kama sio wa kawaida, si ndio? Kwa muende mkawe raia wasio wa kawaida, lakini raia wema.
Na kimsingi naona mafunzo haya yamefikia viwango. Tukumbuke kwamba vijana hawa wanapohitimu mafunzo haya, kama hawatopata nafasi ya kuajiriwa, ya kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, basi wanakuwa ni sehemu ya jeshi la akiba, wanakuwa ni sehemu ya jeshi la akiba la nchi yetu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba wakati wowote baada ya kuhitimu mafunzo, ikiwa kutatokea hitajio la ulinzi wa nchi yetu na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu akatamka kuwa ni hali ya hatari na kukafanyika mobilization, basi vijana hawa wanaitwa na kutumika kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu.